Niwapongeze kwanza kwa uthubutu, lakini la pili niwapongeze kwa kukaribisha kwa kuja Mbeya, kwa sababu na sisi Mbeya tatizo kubwa tulionalo ni kubrandi vitu, yaani ni kubrandi vitu. Tatizo ambalo tunalo kubwa, hatubrandi vitu, kwamba tunao fursa kubwa, tuna rasilimali kubwa za utalii, lakini hatuzionyeshi. Sasa kwa kupitia jukwaa hili, ninaamini siku mtakazokaa hapa mtatufungulia njia ya kuonesha fursa, maana mtaifungua Mbeya. Mheshimiwa Rais anasema kuifungua nchi, lakini nyinyi mtakuja kuifungua Mbeya. Na kwa kufungua kwenu Mbeya mtaongeza ajira, mtaongeza uwezo mkubwa wa watu kufanya biashara, maanake watu mtaiweka Mbeya sasa iwe kwenye ramani kwamba mtu anaweza kufanya biashara akiwa Mbeya. Lakini la pili, mtaongeza ushindani.
Kwanza tumevutiwa sana na tumefurahishwa sana na kitendo ambacho Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Taifa wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kitendo cha kuanza kuamka mwenyewe na kwenda kutangaza nchi yetu, na sana sana akiwa anajikita sana katika mambo ya kitalii, mambo ya uwekezaji, mambo mengine ambayo anafikiri kwamba taifa hili lingeweza kufanya hivyo. Pia mnaonekana pia kwamba ninyi wenyewe ni namna gani mmeamka wakina mama katika kutangaza nchi yetu, na sisi tuseme kama wanaume tuko nyuma yenu, kama viongozi tuko nyuma yenu, na tuseme tuko pamoja, kwa sababu tunataka nchi yetu iendelee. Nchi yetu na vivutio vingi, lakini tulikuwa tumekosa watu wengi wa kuweza kutangaza nchi yetu. Sasa akifanya hivyo Mheshimiwa Rais, manake anaonyesha mfano wa pekee, na tangu ameanza kuitangaza nchi yetu tunaona kuja kuviona vivutio hivyo, na wale wengine waliofaidi pia wanarudi kwenda kutangaza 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 kutangaza. Fanya hivyo pia mnaonekana pia kwamba ninyi wenyewe ni namna gani mmeamka wakina mama katika kutangaza nchi yetu, na sisi tuseme kama wanaume tuko nyuma yenu, kama viongozi tuko nyuma yenu, na tuseme tuko pamoja, kwa sababu tunataka nchi yetu iendelee. Nchi yetu na vivutio vingi, lakini tulikuwa tumekosa watu wengi wa kuweza kutangaza nchi yetu. Sasa akifanya hivyo Mheshimiwa Rais, manake anaonyesha mfano wa pekee, na tangu ameanza kuitangaza nchi yetu tunaona kuja kuviona vivutio hivyo, na wale wengine waliofaidi pia wanarudi kwenda kutangaza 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 kutangaza.